Tuna tukio kubwa ambalo kwenye background hapo nyuma utaona hiyo ni audition, ambayo audition hii inakwenda kufanyika tarehe 24, 25 na 26 Januari mwezi huu, ambayo nazungumzia wiki inayokuja kuanzia siku ya Jumanne. Kwa hiyo target kubwa ni nini? Target kubwa ni kwamba tunahitaji vipaji, watu wenye vipaji. Uwe unajua kupiga mziki au uwe unajua kuimba, hiyo yote tunaichukua sisi, na tunatamani tupate variety za watu wengi ili tuchague cream ya Tanzania, ambapo tutatengeneza kundi moja kubwa ambayo ni kwaya kubwa itakayokuwa ikiimba gospel, ambayo kiukweli itakuwa inabeba icon ya Tanzania nzima. Ndiyo dhima na ndiyo fikra yetu ambayo tunatamani tuwe na kitu kama hicho. Kwa hiyo tutafanya audition na mipango yote ya audition imeshakamilika kama unapoona kuna vyombo vya kisasa kabisa ambavyo vipo kwa ajili ya kukagua na kujua ile cream. Na course tulijipanga, na ndio maana tukaanza kwanza na eneo kabla ya kwaya. Tukaanza kwanza nini? Eneo liwe limekamilika kama ambavyo mliona, lipo full, kila kitu kiko nini? Kiko sawa. Watu wanapataje nafasi ya kuweza kujisajili na huu usaili ili waweze kuhudhuria hiyo audition? Tuna njia mbili. Cha kwanza tuna platform yetu ya Instagram inaitwa Kohath Music. Ukiingia pale, ukiingia kwenye bio yetu ni rahisi kukuta form ambayo iko pale, utaijaza na itatupatia taarifa zako, namba ya simu na kila kitu kuhusu wewe. Na baada ya hapo utapigiwa simu kupewa utaratibu zaidi utakuwaje. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini je, wale wengine ambao hawana namna ya kuingia kwenye smartphone, na wenyewe pia tumewekea utaratibu maalum ambapo watazipata hizo form na kuweza kuzijaza, na sisi tutapata taarifa zao na tutawaangalia. Kwa mfano, tuna sehemu moja ipo Temeke inaitwa Vocapella Studio, iko Temeke. Mtu akienda pale atapewa fomu atajaza. Lakini pia kwa wakazi wa maeneo ya Sinza na maeneo mengine, McJuice pale unaweza ukaenda ukapewa fomu ukajaza. Lakini pia Kinondoni Vunja Bei utapata fomu za nini? Za Kohath. Ukifika pale utapewa fomu yako na jaza. Na fomu ni bure, wala huhitaji kutoa malipo ya aina yoyote, kwa sababu tunataka tuzingatie watu waje ili tuweze kutengeneza kitu kimoja kwa pamoja ambacho kitakuja kuwa kikubwa. Lakini pia hapa studio kwetu Kijitonyama, Kohath Music House, mtu akija pia hapa anaweza kapata nini? Atapata form. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa namna gani mtu anaweza kashiriki na mtu anaweza kajaza form, na mwisho wa siku tutampata, tutakuwa pamoja ili aweze kufanyiwa usaili, tuchuje ile cream tunayoitaka, mwisho wa siku tuunde kwaya moja kubwa itakayomtukuza Mungu, lakini itakayotengeneza vipaji ambavyo vitakwenda upande wa pili kwa ajili ya kunyanyua vipaji na talanta za watu mbalimbali. Lakini mbali na hapo utajiuliza kwa nini kuna mtu nilimluka hapa sikumtambulisha. Huyu ndiye brand ambassador wa Kohath Music.
Makofi tafadhali.
Makofi tafadhali. Anaitwa Pastor Emmanuel Mgaya, au kwa wale ambao mnamfahamu kwa jina maarufu Masanja Mkandamizaji, Pushed Starring Manzi Wangewange Shedu the Big Snake .com Shinyanga vijijini.
Mazi wange mangi shaidu the big hatari sana. Hatari. Yeah.
Huyu bwana ndiye brand ambassador wetu ambaye kiukweli ameshirikiana na sisi vizuri kabisa kuhakikisha hili tukio linakwenda kwa ukubwa na linachukuliwa vizuri.
Kama ambavyo nimetambulishwa, mimi ni Masanja Mkandamizaji au Pastor Masanja au niite tu Masanja, vyote ni sawa sawa. Namshukuru Mungu sana kupata nafasi ya kuwa brand ambassador wa tukio kubwa kabisa kwenye nchi ya Tanzania ambalo ninataka nihakikishe kusema halijawahi kutokea. Kwa nini nakwambia halijawahi kutokea? Kwa sababu tumeshuhudia audition nyingi sana za kutafuta waimbaji, lakini zenye masharti kama waganga wa kienyeji. Vitu kibao, vikolokolo, fomu inauzwa 500, sijui kinauzwa buku, chukua hapa, njoo hadi hapa, vitu kibao. Lakini jambo ambalo limenifanya na mimi niwe part of hii kitu, kukubali kusupport haya maono makubwa, ni ile ambayo watumishi wa Mungu wao wako nayo kwenye platform nzima hii ya Kohath. Kwa sababu cha kwanza walichofanya, wamefanya kama vile Yesu alisema. Mnaosomaga Biblia mnajua maandiko yanasema Yesu anapoondoka alisema naenda kuandalia makao, alafu nitarudi kuwachukua ili nilipo na nyinyi muwepo. Ina maana cha kwanza ambacho Kohath walikifanya, wameandaa kwanza makao, ndio anakuja kuchukua waimbaji ili waje eneo ambalo tayari limeandaliwa. Can you imagine? Hili eneo sio la kukodisha, hapa sio pa kupangisha, hapa ni eneo la Kohath ambao wameliandaa kwa ajili ya waimbaji. Shida kubwa ya waimbaji wetu Tanzania sio tu vocal, ni vifaa. Kuna vijana wengi wana vocal lakini vifaa, mtu anatumia PSR ya zamani, old model, hazitumiki ulimwenguni.
Kwa kweli.
Utasikikaje mwimbaji?
Haiwezekani.
Mic mpaka anapiga. Ukiona mtu anagusagusa hii mic, kuna shida ya vitu hapo. Hapa vitu vyote ni digital. Iko wapi ile iPad director? Hapa vitu vinaguswa kwenye iPad. Sijui hata imewekwa wapi, nilikuwa na sogeza hapa watu waone.
Ile pale.
Yaani unajua kuna watu huko mtaani Wakionaga vitu wanavichukuliaga kawaida. Hapa kila kitu unachokiona mwanangu kinaguswa hapa kwenye iPad. Unaweza ukajiuliza nini? Hapa ni madigital. Gusa hapo director. Hivi ni vitu vya kizungu. Unaona unabonyeza namna hii, sio mnafanya audition mtu analimixa hapa hadi kule, unasukuma mafeda, sukuma haya vitu hivi hapa. Maana hivi. Unaona kitu? Ukigusa hapa vitu vinaitika huku nyuma. Angalia quality ya vinanda. Hii inaitwa Roland. Hii hapa nyinyi waandishi wa habari, nyinyi kwa level ya waandishi wa habari nyinyi hamna namna mnaweza kununua hii kinanda. Budget ya hiki kinanda. Angalia kuna gumotif huko kule. Sijui kama hiyo sijai hata kuiona, hiyo inaitwa Juno DS.
Juno.
Hiyo DS hiyo sijui ina maana gani, lakini ni kitu unajua kabisa ni kitu fulani hivi, sio cha kisport sport, kwa sababu tumezoea ma PSR kila mtu anayajua. Hapa kila kitu, angalia monitor. Hili ni eneo tu, yani hapa waimbaji wanakuja, mnapiga zoezi lenu humu ndani, vitu vinatema namna hii, mabezi yako kama yote namna hii. Watu wanakaa kule, wapigaji hamna mambo ya kusema, niwashie monitor, wanaweka kitu kinaitwa nini kile mwanangu?
Inia.
In-ear. Unakiweka hapa, hamna makelele kelele, mpigaji anapiga. Si mmeona hapa mlivyoingia mwanzoni, vitu vilikuwa vinajaribishwa. Sasa nataka niwaambie Watanzania ambao mnanisikia, tumieni hii nafasi. Mungu huaga anatengeneza nafasi kwa ajili ya watu specific wanaojua kuzitumia nafasi. We ni mwimbaji unanisikiliza sasa hivi, tafadhali sana, maeneo yaliyotajwa kwa ajili ya kupata fomu ya Coath usipoteze time, zinaishaga. Unaweza ukafika hapa namba ukaambia namba imetosha. Auditions zinafanyika tatu ili kuaccommodate watu wote. Ndio maana umesikia zinafanyika kwa siku tatu. Maana yake watakaofanya leo wasiseme tulikosa nafasi, watakuja siku inayofuata, watakuja. Alafu one of judges ni kutoka South Africa. Can you imagine? Ndio uelewe kuna watu wanajipanga vitu. Kuna matukio mengine watu wanaandaa audition kama hizi, unasikia jaji ni kwa sababu kwenye kwaya yao ndio anaimbisha soloist wa kwaya yao ndio anakuja kuwa jaji.
Mwalimu wa pale.
Hapa wanakuja watu wenye viwango vya dunia. Ukigugo jina lake hadi lina kidute nini?
Siangoba.
Siangoba. Hivi mtu anaitwa Siangoba, unaweza kuiandika wewe mwandishi hiyo Siangoba. Kwa hiyo uone watu walivyojipanga kuhakikisha hii kitu inakuwa babu kubwa. Sasa nitumie nafasi kuambia waimbaji, mlikuwa mna maombi, mna mifungo. Mwaka huu tangu umeanza makanisa yote yamekuwa na mifungo, yamekuwa na ibada za maombi, mmelia ile mwaka mpya, mmegalagala, Bwana awape connection. Hii hapa. Connection tayari imekuja, futa machozi, noa voko, acha kunywa kunywa vitu vya baridi, kaza msuli, nenda baharini, imba, subiri siku ya audition, uje ukamue upate nafasi. Ukiwa kwenye hili likwaya, andaga na passport.
Kabisa.
Ili mwanawane sio litimu tunalotengeneza la kuimba tu Mwembe Yanga, sijui mnatoka hapa mnaenda Tegeta mwisho, Tegeta Nyuki, mnarudi hapa Mbagala Kuu, mnaenda sijui rangi tatu za Kem, sijui maji matitu.
Hakuna.
Hii ngoma mwanawane andaga na passport. Ninachopenda wakati tulikuwa tunazungumza na director, ninakumbuka mara ya mwisho tulikutana na huyu director Marekani.
Yes.
Waandishi sema Marekani.
Marekani.
Semeni hamjai kufika, mtakosa neema ya kusafiri. Tumekutana na director Marekani akiwa na kwaya nyingine hapo, wanahudumu kule, na mimi niko kwenye mitikasi yangu mingine ya injili Marekani. Sasa wakati ananiambia haya, nikamwambia unataka kwa ajili ya maono yetu ya Tanzania au ya ulimwengu? Alivyoniambia ya ulimwengu nikawa sina hata mjadala naye. Kwa hiyo nataka nitumie nafasi kuambia Coath Music imejipanga kuhakikisha ina support vijana wa Kitanzania, inabadilisha maisha ya watu, lakini inawatambulisha kwenye ulimwengu, and the end of day inahubiri injili.
Yes.
Kwa sababu sisi hapa hatuimbi ndombolo ya solo. Hapa mwanawane ni gospel. Unavyokuja kwenye audition hii, uwage unakuja umejipanga, unajua kinachoimbwa hapa ni injili. Haleluya.
Amina.
Ukija hapa na oh, paja lako ninaona miguu. Njoo na nyimbo ya gospel. Mnanielewa jamani? Usije ukaja hapo kuna verse ukianza kwambia una sauti nzuri lakini hiyo message hapa haipiti. Sisi hatuna ubaguzi wa dini. Umeelewa? Lakini njoo ukiwa unajua kusudi la Coath Music ni nini. Alafu fuata hilo kusudi, vingine Mungu anavitengeneza, maisha yanaenda. Niwaambie ninapomaliza, waandishi wa habari. Nyinyi waandishi wa habari mnaweza kujiunga kwenye audition hii na mkapata nafasi ya kuwa kwenye hii kwaya. Nawaambia tena kwa sababu niwaulize nyinyi waandishi wa habari, YouTube wakifunga mnaishije? Wengi hapa mmetoka vijijini, mmekuja hapa town, YouTube mlivyosikia unaweka tu mauzui, mzigo unaingia, mnaweka mzigo wanangu sasa hivi umeungaunga, ulikuwa unafanya na simu na simu na simu, umeunga, umepata kamera mwanangu, vitu vinaenda, unapata hela. Sasa how YouTube wakiamua kubadilika, njoo hapa kwenye Coath.
Unaimba kofi huku unapiga matirio yako unapeleka hewani. Wakibumburuka YouTube unaendelea na una huduma ya uimbaji na mnaenda vizuri. Nimeona Mchaga amejaribisha kuimba hapa na uzuri wake. Nasibu mwanangu tambia kumbe dogo muimbaji, mwache aje kwenye audition dogo, njoo kwenye audition uje upate mzigo hapa. Hapa unapata connection. Wengi nyinyi hamjaoa, unavyoimba kwenye hii kwaya inakupa nafasi ya kusafiri ulimwenguni, mtakutana na mabinti wa kizungu wa Kichina, mnaoa wanangu.
Kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuja, na nimependa pia jambo hili limekaa kiserikali kabisa. Tumewaomba ndugu zetu kutoka BASATA, karibuni mje msikilize tunachowaambia watu, watushauri tunafanyaje, na kwa ajili hiyo najua hakitaharibika kitu. Akiwepo ndugu yangu Abel, najua hakiwezi kuharibika kitu. Baada ya kuyasema haya, najua ndugu zetu pia wa BASATA wapo, wangesema hata neno pia tungejisikia vizuri ya kwamba tuna ndugu zetu kutoka serikalini. Mimi kama brand ambassador nataka nimalize kwa kusema karibuni sana na mtumieni nafasi hii kutoboa. Siku hizi mwanangu kutoka issue. Sio lazima uvae kiuchi uchi, piga voko tu, umevaa nguo ndefu, mburuziko chini, piga punch. Zile, unaelewa?
Kama nilivyotambulishwa, ni afisa sanaa mwandamizi kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Niko hapa mbele yenu leo kumwakilisha katibu mtendaji. Alitamani awepo kwenye hii press, lakini kwa sababu ya majukumu mengine ameshindwa kuja, akanituma nije. Kwanza kabisa nipende kuwapongeza mkurugenzi wa Coath Music kwa jambo jema ambalo alikuwa nalo. Unajua changamoto kubwa, tuna vijana wengi ambao wana vipaji vipo huko mtaani, lakini je, atapata wapi platform ya kuweza kuonyesha hicho kipaji chake?
Yeah.
Hiyo nayo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Na tumeona kumekuwa na platform mbalimbali, lakini kwenye Injili kulikuwa hakuna hiyo platform.
Yes.
Kwa hiyo niwapongeze watu wa Coath kwa hilo wazo mliokuja nalo, na sisi kama baraza, kama serikali tutakuwa na nyinyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba hili wazo linatimia na kile ambacho mmekusudia kinafikia malengo yake.
Safi.
Kwa hiyo kama baraza tunaunga mkono sana, tutakuwa pamoja katika kuhakikisha haya malengo yanafikiwa.
Safi.
Lakini niweze kutoa wito tu kwa wazazi pamoja na vijana ambao wako huko nje. Sasa hii ni nafasi ambayo imejitokeza. Ndugu zetu wa Coath wamekuja na hili jambo jema la kuweza kuibua kipaji ili wawe na kwaya ambayo mwisho wa siku itakuwa inahudumu kumwimbia Mungu. Sasa ni wasii wazazi pamoja na vijana wale wote ambao wana kipaji cha uimbaji. Tunapozungumzia uimbaji, sio uimbaji tu, uimbaji wa nyimbo za Injili. Basi waweze kutumia hiyo nafasi ya siku tatu za audition ili waweze kupata nafasi hiyo ya kuonyesha vipaji vyao, na sio kuonyesha tu vipaji, waweze sasa kupata nafasi ya kuweza kujiunga na hiyo kwaya na kuweza kumwimbia Mungu.
Right. Yes.
Mimi kama afisa baraza tunasema tuko pamoja nao, tutawaunga mkono na kuhakikisha kwamba haya mawazo yanaweza kwenda mbele na watakaopatikana tuendelee kuwasaidia ili waweze kutimiza malengo yao. Asanteni sana.
Safi.
Njoo hapa kabisa hivi.
Ehe, sawa. Sasa ndugu yangu Vido, narudia tena haya maneno. Narudia tena haya maneno kwa herufi kubwa. Yoyote ambaye anadhani ana uwezo wa kuimba aje kwenye audition. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Vido, kuna watu wana vitu ambavyo hata hawajijui kama wanavyo. Ukija kwenye audition, ndio maana umeambiwa one of judge ni huyu hapa na wengine watakuweko. Unakuja unapiga vocal, alafu ukiwa unaweza utapewa nafasi, huwezi tunakuaga. Umeelewa? Na nataka nikwambie kwa msisitizo pia kwamba unapozungumza kwa habari ya mtu akiimba, inaweza ikampa nafasi ya kufanikiwa, ya kutoka kwenye maisha. Ndivyo Biblia inasema. Biblia inasema kipawa ni kito cha thamani, kigeukapo kinaleta faida. Kwa hiyo mtu unaimba muziki, kwani si mnaona leo waimbaji leo wanakula mialiko, wanakula mapipa. Mimi nimeongozana kama mwezi uliopita nimeongozana na Dr. Ipiana Rema Simfuko, tumeenda Marekani kwenye huduma. Wakipata mialiko hiyo ya Marekani inaongeza exposure, wakirudi hapa nyumbani, wakienda kule wanatengeneza marafiki wapya wanaosupport huduma zao na vitu vya namna. Kwa nini tufiche fiche kwamba eti kwani unafikiri hapa ukija uimbe utoke ndio unaongezeka kuwa maskini? Never. Unaimba, unapata nafasi ya kufanikiwa, watu wanakujua, mnapata mamialiko, maisha yanaboresheka. Hiyo ndo point yangu.
Huoni sasa unaifanya biashara na baada ni swala la kiroho, kwa sababu hata nyinyi mmesema fomu mziuzi ni bure, kwa mnamhitaji mtu yoyote ambaye ana wito, mnamhitaji mtu yoyote ambaye mwenye kipaji, lakini na sio mtu.
Yes. Yes.
Huoni kama mnaifanya kuwa biashara zaidi, badala ya kumwimbia Mungu iwe ni swala la kiroho, swala la kujitoa, usiwe kitu cha kibiashara?
Sasa hapo okay. Number 1, kuonyesha sio kitu cha kibiashara, ni hatuuzi form. Yani ni mtu anatoka alikotoka na anafika hapa, vitu viko on set. Kwa Kwa hiyo hapo umeshaona kabisa sio biashara. Ingekuwa biashara, wewe umeona maaudition kibao, si tungeuza form? Kwa nini tungeuza form hapa tungeshindwa nini kuuza? Yaani kwa tukio kama hili. Kwa nini mtu ashindwe kununua form? Tuseme tu yani form inauzwa 5,000. Hapatoshi hapa. Mimi mwenyewe wakati najiunga kuigiza, form nilinunua kwenye kundi la Doki. La kwanza kabisa kwenda kwanza nilichukua 5,000, tena ilikuwa 5,000 ya sister, alikuwa nimetumwa kuuza nguo. Nikaichukua ile 5,000 ya sister na hamu ya kuigiza, nikanunua fomu 5,000. Mpigie Doki hapa akataa. Sasa ukifanya hivyo unapata watu, na sisi tulikuwa wengi, tulienda pale siku zile panaitwa Free Center Ilala. Palijaa watu buku 5. Sembuse hii tungefanya buku 5 nani angekataa? Lakini kwa sababu hii sio biashara, hii ni huduma, ndio maana tumesema hakuna malipo yoyote. Njoo unakuja unafanyia, hebu angalia eneo lilivyo. Nyinyi wenyewe mnaona, mmeogopa hadi kuingia na viatu. Carpet amazing inabonyea. Hamna biashara hapa, hamna kuchajiwa, hamna kulipishwa. Kwa hiyo hatufanyi biashara. Point yangu nayosema, Biblia inataja kwamba mtu akiwa na kipawa ni Mungu anaweka ndani ya mtu ili kimpe faida, kibadilishe maisha. Nyinyi mashahidi, hata tukibumbisha bumbisha maneno hapa, nataka nikwambie ukipewa kipawa iwe cha kuimba gospel au cha kufanya chochote kitu cha tofauti na wengine wanachoweza kufanya, hicho kitu kinakutambulisha, kikikutambulisha. Kuna watu wakisema asante kwa kuja wanabananisha na milioni. Asa wewe mwanangu hapo bado unakaa chumba cha 2000 bao. Si unahama unakaa ushuani. That is my point. Jambo kubwa nataka nikwambie uelewe mwanangu kwamba kwenye maisha ni lazima tuongee. Whether ni tunajibishana au hatujibishani, kuongea ni mnaongea. Kwa hiyo mimi sielewi kwa nini unasema tunajibishana. Mimi ukipita kwenye akaunti zangu za mitandao ya kijamii, mimi naongeaga na watu wangu, kwa sababu ukumbuke wale mimi kwangu ni washirika. Yaani wale mimi ni washirika, mimi mchungaji wao. Kwa hiyo mtu anaongea na washirika wake. Kwa hiyo ukiona mimi naongea na mtu pale, ni mtu anaongea na washirika wake. Ndio maana story zangu mimi nazoongea nao nisikie kulingana na hicho kitu alisema, ndio nitaenda pale chini yake nimjibu. Kwa hiyo sio kwamba tunajibishana, ila uwaga tunaongea mimi na washirika wangu kwenye mitandao ya kijamii. Mimi na enjoy sana hiyo life.
Unaumia sana mtu akiulizia masuala ya DNA ya mtoto.
Na enjoy, kwa nini niumie? Na hata mimi usiona nimeandika pale juzi nikaambia pia tunaanzia story kwenye hiyo. Sana umia nini mwanangu kwa mfano? Alafu leo tuongelee habari ya Koa. Tuongelee habari ya Koa. Jamani, nimebaki swali moja kabla hatujafunga AC.
Kujibu swali la Vido ambalo alisema kwenye ile swali alisema kuna waimbaji wengine ambao wako sehemu nyingine tayari.
Video alisemaje? Video umeuliza maswali mengi.
Umeona, mfano labda wanakwaya wako. Vipi kuhusiana, itakuwa kama masuala ya lebo, labda mtu akija hapa anakuwa hapa tu anaruhusiwa.
Yani hivi. Hii nimeshaelewa, usitumie calories nyingi. Nasemaje? Yaani watu waelewe Coath Music sio kanisa. Umeelewa? Sio kanisa. Hii ni timu inayosukwa au ni kwaya kubwa inayotengenezwa kwa ajili ya kuhudumia ulimwengu mzima. Inazo taratibu. Sisi hapa kwenu na nyinyi waandishi wa habari hatushei taratibu za Coath Music. Taratibu za Coath zitatajwa kwa wale ambao wameshinda, tuwaambie utaratibu wetu 1 2 3 4, uangalieni. Mnafikiri mnaweza kuendana na utaratibu huu? Lakini kwenye audition tunawakaribisha, wakija ndio wataona utaratibu. Lakini hatuna maana kwamba tuna shida mtu akitoka sijui kwenye kanisa fulani, sijui akitoka. Si hatuna shida na mtu, hatuna shida na dhehebu lake. Tunataka watu waje waonyeshe kipaji, wakishinda tutawapa utaratibu wa Coath Music, unafanyaje kazi, tuna rekodi lini, target yetu ya kufanya matamasha, mifungo, unajua kuna mifungo, lakini kuna training tour, unaelewa, mnaenda huko Birmingham, umeelewa? Mnaenda Antananarivo kupasha mazoezi na vitu vya namna hii. Mtu ana uwezo huo. Na moja ya vigezo ambavyo ni lazima hivi hata director hajaniambia, lakini mimi nataka nikwambie tu kama siri. Kigezo cha kwanza ni lazima uwe afya yako inaruhusu kupanda ndege, kwa sababu kuna ruti nyingi za mwewe. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na kupanda ndege, yani utapunjika. Asante.